Taarifa ambayo imechukua sura kubwa leo hii ulimwenguni ni kwamba Hamas wamemteua Yahya Sinwar kuchukua nafasi ya Haniyeh. Wanasema kundi la wanamgambo la Hamas limemteua Yahya kuchukua nafasi ya marehemu Ismaili kama kiongozi mkuu wa kisiasa, wakati Mashariki ya Kati ikijiandaa na uwezekano wa wimbi la mashambulizi ya Irani na washirika dhidi ya Israeli. Yahya anashutumiwa na Israeli kuwa ni kinara katika mashambulizi ya Oktoba 7 kusini mwa Israeli yaliyowaua takribani watu 1200, wengi wao wakiwa ni raia na kuwachukua mateka wengine wapatao 250. Lakini licha ya mashambulizi ya angani pamoja na ardhini ya karibu miezi 10 dhidi ya ukanda wa Gaza, Yahya amevikwepa vikosi vya Israeli vinavyomsaka kwa udi na uvumba, huku akisema kwamba inaamini amejichimbia katika mahandaki ya chini ya ardhi katika ukanda huo wa Palestina. Ismaili ambaye alikuwa ana makazi yake nchini Katari aliuawa takriban wiki moja iliyopita katika shambulio la kulenga lililolaumiwa kwa Israeli wakati akiwa ziarani mjini Teherani kuhudhuria uapishwaji wa rais mpya wa Irani. Mauaji hayo yalifanyika siku moja tu baada ya Israeli kumuua kamanda wa juu kabisa wa kijeshi au wa kundi la Hezbollah katika mji wa Lebanoni pembezoni mwa mji wa Beirut. Wanasema hofu ya kuzuka vita vikubwa katika ukanda imekuwa ikiongezeka wakati Irani pamoja na vikosi vyake washirika katika kanda ya Mashariki ya Kati ambavyo vinahusisha kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza, Hezbollah nchini Lebanoni pamoja na waasi wa Kihouthi nchini Yemen wakiapa kulipiza kisasi juu ya mauaji hayo. Chaguliwa kwa Yahya mwenye uswahiba wa karibu kabisa na Irani na aliyetoa mchango mkubwa katika kuijenga Hamas kunatazamwa kwamba ni ishara ya ukaidi kwamba kundi hilo limejiandaa kuendeleza mapambano baada ya vita vya muda mrefu na kuuawa kwa Ismaili. Tunazingatia kwamba kuchaguliwa kwa Yahya kunamaanisha uzinduzi mpya kwa ajili ya hatua mpya ambayo Yahya atawasilisha, Mungu akipenda, na tutakuwa na mengi zaidi baada ya hatua hiyo, Mungu akipenda, na tutawasilisha kujitolea zaidi kwa ajili ya kuikomboa Palestina, Mungu akipenda, alisema Labibi Landwali, mwakilishi wa Hamas katika mji wa Saida nchini Lebanoni. Wanasema tangazo la kuchaguliwa kwa Yahya limeibua hofu kwamba huenda likaikasirisha Israeli na kuchochea vita zaidi, wakati viongozi wa juu wa Marekani wakiendelea na juhudi za kidiplomasia kuishindikiza nchi hiyo pamoja na Irani kuepusha mzozo mpana zaidi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kwamba katika matamshi yaliyotafsiriwa kuwa yaliyoelezwa zaidi moja kwa moja kwa Israeli kwamba hakuna anayepaswa kuchochea mzozo huo na kubainisha kuwa Marekani imekuwa inafanya kazi kwa karibu na washirika kupunguza mzozo na kuepusha vita pana zaidi ya ukanda. Blinken pia amepunguza athari za kuchaguliwa kwa mtu aliyeko kwenye orodha ya juu ya walengwa wa Israeli. Alisema kwamba Yahya ndiye amekuwa mwamuzi mkuu wa Hamas na kuongeza kuwa kuchaguliwa kwake kunatia tu mkazo wa ukweli kwamba ni juu yake kuamua kusonga mbele au kusitisha mapigano ambayo utawasaidia Wapalestina wengi wenye uhitaji. Tukitoka huko twende tukaangalia ambayo yanaendelea pale Bangladesh, ambapo tunaambiwa kwamba waandamanaji wanasubiri kuundwa serikali ya mpito katika nchi hiyo. Viongozi wa maandamano ya Bangladesh wamesema kwamba wanatarajia kuwa mchakato wa baraza la serikali ya mpito inaongozwa na mshindi wa tuzo ya Nobeli kuwa utakamilika kwa sasa. Rais wa Bangladesh alimteua Yunus ambaye alipendekezwa na viongozi wa wanafunzi waandamanaji kama ni mkuu wa serikali ya mpito na kusema kwamba washiriki wengine muhimu waliosalia wanapaswa kukamilishwa hivi karibuni kuondokana na mgogoro uliopo ili kuanza mchakato wa kuelekea katika uchaguzi wa taifa hilo. Serikali ya mpito itaziba ombwe la uongozi uliopo baada ya mkuu wa jeshi la Bangladesh siku ya Jumatatu kutangaza kujiuzulu kwa Hasina katika hotuba yake ya kupitia televisheni iliyotolewa baada ya majuma kadhaa ya vurugu ambazo zimesababisha watu wapatao 300 kupoteza maisha na wengine maelfu kujeruhiwa.
Yunus mwenye umri wa miaka 84 amenukuliwa na jarida moja akisema jambo muhimu ni kurejea haraka kwa serikali na kuongoza, kwamba hana uhitaji wa kusaka kuchaguliwa au nafasi nyingine yoyote ya uteuzi baada ya kipindi cha mpito. Amesema kwamba wanahitaji utulivu, wanahitaji mpango kuelekea katika uchaguzi mpya na wanahitaji kufanya kazi ili kujiandaa na uongozi mpya. Amesema katika siku zijazo atazungumza na wadau wote muhimu kutoka katika nyanja za siasa za Bangladesh na kujikita katika kutafuta jinsi wanavyoweza kufanya kazi pamoja ili kuijenga upya Bangladesh. Na msemaji wake amesema kiongozi huyo anatarajiwa kurejea Dhaka siku ya Alhamisi baada ya kukamilisha utaratibu wa matibabu huko Paris nchini Ufaransa. Nje ya taifa hilo, viongozi wengine akiwemo waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken wameitaka Bangladesh kuheshimu demokrasia, utawala wa sheria pamoja na matakwa ya watu. Waziri wa mambo ya nje wa Australia ambaye alikutana na Blinken hivi karibuni alitembelea Bangladesh, amezitaka pande zote kujitenga na vurugu. Lakini katika upande wake, wizara ya mambo ya nje ya Ufaransa imewataka raia wake kujizuia kusafiri kwenda Bangladesh kwa usalama wao. Kujiuzuru kwa waziri mkuu Hasina kumezusha shangwe katika maeneo tofauti ya taifa hilo, ambapo umati wa watu uliingia katika makazi yake rasmi muda mfupi tu baada ya kutoroka taifa hilo lenye jumla ya watu milioni 170 ambalo katika miaka ya hivi karibuni limekuwa katika misukosuko ya kiuchumi. Hali ya kawaida polepole imeanza kurejea baada ya machafuko ya Jumatatu, lakini maandamano mapya yalizuka katika vitongoji vya jiji la Dhaka siku ya Jumatano, wakati mamia ya maafisa kutoka katika benki kuu kuwalazimisha manaibu gavana wao wanne wajiuzuru kwa madai ya ufisadi. Tutoke Bangladesh twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba mwathirika aliyotoweka Israeli wakati wa shambulio la Hamasi amefariki. Mtu wa mwisho aliyeorodheshwa kutoweka wakati wa shambulio la Hamas dhidi ya Israeli miezi 10 iliyopita amefariki, mamlaka ya Israeli imesema. Bihai Yoz mwenye umri wa miaka 75 aliuawa pamoja na mumewe nyumbani kwao wakati mamia ya watu wenye silaha kutoka Gaza waliposhambulia jamii ya kusini mwa Israeli tarehe 7 mwezi Oktoba. Nyumba ya mwanamama huyo iliteketezwa na ingawa mabaki yake yalipatikana, lakini hapakuwa na alama yoyote ya bila, japo alikuwa nayo wakati huo. Kikosi cha ulinzi cha Israeli cha IDF sasa kinasema kwamba kimeamua kutangaza kifo cha mama huyo baada ya uchunguzi wa ushahidi katika eneo la nyumba hiyo kubaini kwamba mwanamama huyo aliuawa. Mwanamama huyo pamoja na mumewe walikuwa pamoja katika nyumba yao kwenye ukingo wa mpaka wa Gaza iliposhambuliwa asubuhi ya uvamizi. Wanasema mmoja wa mabinti wa wanandoa hao, Mayane, alisema babake alipiga simu ya WhatsApp wakati huo akisema yeye pamoja na mama yake walikuwa kwenye chumba salama na walikuwa wakisikia milio ya risasi pamoja na roketi. Nyumba ilishambuliwa ndani ya dakika chache, mwanadada huyo aliambia TV ya Israeli mnamo mwezi Februari. Na katika bara letu la Afrika tunaambia kwamba mvua kubwa imesababisha vifo vya watu takribani 17 kaskazini mwa Sudani. Mvua kubwa ilionyesha kaskazini mwa Sudani imesababisha vifo vya watu 17 na majengo kuporomoka wakati nchi hiyo ilipokabiliwa na mapigano ya takribani miezi 16 ya vikosi vya upinzani. Mvua kubwa ilionyesha kaskazini mwa Sudani imesababisha vifo vya watu 17 pamoja na majengo kuporomoka wakati nchi hiyo ikikabiliwa na mapigano ya takribani miezi 16 kati ya vikosi vya pinzani. Waziri wa miundombinu wa jimbo la Samir Saidi amewaambia waandishi wa habari kwamba nyumba zipatazo 11,500 tayari zimebomoka na takribani watu 170 wamejeruhiwa. Maeneo yaliyoathirika zaidi katika jimbo la Mto Naili lililoko karibu kilomita 400 kaskazini mwa mji mkuu wa Khartoum. Wanasema taarifa zinasema kuwa umeme umekatika na watu wanalala nje usiku kucha wakihofia mvua zaidi kunyesha. Kila mwaka mtiririko wa maji kwenye mto Naili huambatana na mvua kubwa zinazoharibu nyumba, miundombinu na kupoteza maisha. Athari zinatarajiwa kuwa mbaya zaidi mwaka huu kufuatia mapigano Ambayo yamesababisha mamilioni ya watu kukimbia maeneo ya mafuriko.